Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Hamdan kathira ala ma khassa bihi hadhihi al-umma bil a'immati al-a'lami hummati ad-din alladhina sarafu 'inana fikrihim fi ad-dibbi anhu min tadlili al-muharrifina والمحرفين، فبينوا للعامة الحق من الباطل والغث من السمين. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة المؤمنين الموقنين، وأشهد أن محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين، أدى الرسالة وبلغ الأمانة، فكان مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، ورضي الله عن الصحابة الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika aya hii, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kuwa hakikupita kipindi katika zama na wakati ambao binadamu hakuwa kitu cha kutajwa. Hal ata ala al-insani, je, amemjilia au yanampitikia binadamu, hinun min ad-dahr, kipindi kilichopita katika zama na wakati, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa yeye jambo la kutajwa. Akisema hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni shauku ya binadamu kuweza kutaka kufahamu juu ya historia ya kuwepo kwake ulimwenguni. Binadamu ana sifa ya kutafuta, ana sifa ya kuyatafuta maarifa ambayo yatampelekea kufahamu jambo fulani, sifa ya curiosity. Amekuwa na shauku binadamu yoyote yule kutafuta namna ya chanzo cha kuwepo kwake ulimwenguni. Kwa bahati mbaya, wale ambao hawakuathirika katika mafunzo ya Qur'an na yale mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wote wamekuwa wanapata shida na tabu ya kuelewa yale mambo ambayo yamevuka mipaka ya elimu ya kibinadamu. Binadamu akili yake ina mipaka maalum ya uelewa, na ni mpaka pale anapofunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la aina fulani, ndiyo anaweza akapata elimu yenye uhakika. Na katika jambo ambalo wakati wote ni shauku yetu sisi binadamu kuelewa historia Historia yetu, historia ya kuwepo kwetu ulimwenguni. Waislamu tunasoma historia yetu kwa ukamilifu katika kitabu chetu cha Qur'an na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ambao si Waislamu mara nyingi hutegemea zile nadharia za wale wanaofanya utafiti. Sasa watafiti ambao wanaiweka nyuma Qur'ani katika tafiti zao, siku zote wanapata elimu ambayo haitoshelezi katika yale masuala ambayo wanajiuliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akaiteremsha aya hii, wakati vile vile yuko mmoja katika watu waliokwenda kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii imeteremka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mbele ya bwana aliyekwenda kuuliza asli ya binadamu, bwana ambaye alikatazwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwa kuambiwa la tuthqil ala nabii sallallahu alaihi wasallam, naam, usifanye uzito wala usilete mazito kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bwana Mtume akamwambia, ya Ibn al-Khattab, da'u, muache aulize kile ambacho anataka kuuliza. Na aya ikateremka kujibu masuala yale ambayo ameuliza. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, je, haikujia kwa binadamu pale ambapo ulikuwa na wakati hakuwa yeye kitu cha kutajwa, kipindi ambacho binadamu hakuwa jambo la kuzungumzwa. Shauku hii haikuwa kwa bwana huyo peke yake. Shauku hii ni kwa kila binadamu kutaka kuelewa historia yake. Pengine tuseme historia ni jambo muhimu sana katika maisha ya binadamu, kwa kila jambo ambalo linamzunguka. Tofauti ni ile historia isiyoambatanishwa na Qur'an na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo mwana utafiti, mwana sayansi mkubwa wa karne ya 20 amesema hivyo kwamba hakuna tafiti yoyote itakayofanywa, yani elimu ya science bila ya mwongozo wa dini ni upotofu usio kifani. Mtafiti huyu mashhur anaitwa Albert Einstein, ni katika mabingwa, wataalamu mabingwa wa karne ya 20. Amesema science without religion is lame. Science without religion is lame. Elimu ya science bila ya mwongozo wa dini ni upotofu usio kifani. Jambo hili linakusudiwa kusemwa unguided science, unguided by religion. Science unguided by religion cannot proceed correctly. Elimu yoyote ile ya science bila ya mwongozo wa kidini haiwezi kuwa na majibu sahihi, but rather wastes much time in achieving certain results, zaidi ya kupoteza muda mrefu bila kuwa na mafanikio. Is often inconclusive. Wakati mwingi tu ni upotoshaji usiofikia mwisho. Haya ni maneno ya great scientist, mwanazuoni mkubwa katika utaalamu au katika elimu ya science, ambaye amedhihirisha kusema kwamba science ambayo haifuati mwongozo wa dini ni kupoteza muda na haiwezi kufikia majawabu yanayoaminika. Tuchukue nadharia ya Darwin katika historia ya viumbe, akikusudia zaidi binadamu. Darwin's Theory of Evolution. Maneno haya ya mwanasayansi Albert Einstein yanalenga sana kumgusa au kugusa utafiti uliofanywa na Darwin katika elimu yake na nadharia yake ya mageuzi au nadharia aliyoikusudia kutoa historia ya ulimwengu na viumbe vilivyomo. Darwin's Theory of Evolution. Darwin's Theory of Evolution ni nadharia ambayo imechukua muda wa miaka mingi, miaka isiyopungua 140, ikiwa ni ajenda kwa wanasayansi yanayotaka kuthibitisha binadamu kwamba alikuwa ni kiumbe kisicho uhai au ni kitu kisicho uhai, ni mata, kitu ambacho hakikuwa na uhai. Kwa mabadiliko yaliyojitokeza ndiyo yaliyopelekea kupatikana vitu vya uhai hadi kufikia binadamu. Elimu hii kwa kweli ni elimu ambayo imeenea na kusambazwa katika mitaala ya kielimu ya ulimwengu mzima. Ni mafunzo ambayo yamefundishwa kwa bidii zote kuonyesha kwamba ulimwengu upo kimaumbile, kutaka kuonyesha kwamba hakuna aliyeuumba na kila kinachotokea kimeweza kutokea katika maumbile tu na bahati, lakini hakuna ambaye amesababisha hayo. Kwa muda wa miaka 140 takriban, elimu hii ikiwa ni ajenda katika mitaala mbalimbali ya kielimu ulimwenguni. Nadharia iliyosema kwamba maisha yameanza kwa fungamano la vitu visivyo na uhai ambavyo vimetokea tu kuwepo kwake kwa bahati fulani, kisha vikawa vijidudu organisms, ambao ndipo kuanza kupatikana kwa uhai, kisha baadaye vikageuka, kukawa na mageuzi kwa viumbe hivyo vidogo vidogo visivyoonekana mpaka kufikia viumbe vyenye uhai na kufikia mabadiliko ya kuwa binadamu. Wanasayansi baadaye wakatoa ushahidi elimu ya evolution kuwa haikuwa na uwezekano, haikuwa na upeo katika maarifa yanayoingia katika akili ya binadamu yoyote yule aliye sawa. Wakasema kwamba viumbe vilikuwepo kwa aina zao na kwa asili zao, Tokea mwanzo wa ulimwengu. Walikataa kabisa watafiti wengine, wanasayansi wengine kukataa kwamba binadamu au viumbe havikuwa na aliyevileta, hakukuwa na aliyeviumba, vilitokea kwa bahati nasibu. Hao yamekataliwa na wanasayansi. Ndiyo anayothibitisha huyu mtaalamu na mwanasayansi wa karne ya 20 kusema kwamba science without religion is lame. Elimu yoyote ile ya science ambayo haikuwa na mwongozo wa kidini is lame. Elimu hiyo ni ya kupotosha tu. Inaleta upotofu usiokuwa na mwisho. Ndugu zangu katika Uislamu, hayo ndiyo yanayothibitika. Elimu ambayo haina mwongozo wa dini si elimu ya kutegemewa kwa lolote lile katika historia na maisha ya binadamu. Binadamu tuna historia yetu kamili ambayo imeelezwa katika Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuanze kuangalia hadithi hii ya Ibn Mas'ud, Ibn Abbas aliyoisimulia Dhahak. Amesema binadamu khulika min tin fa aqama 40 sana, alikaa baada ya ule udongo au mchanga kama vile tunavyoambiwa kwamba tumeumbwa kutoka katika madini ya mchanga. Sasa alikaa katika hali hiyo katika miaka 40. Hiyo ndio kauli iliyopokelewa na Ibn Abbas. Wa an Ibn Abbas, imesimuliwa kutoka kwa Ibn Abbas na katika riwaya ya Dhahak annahu khuliqa min tin, kwa binadamu ameumbwa kwa udongo. Fa aqama 40 sana, akabaki hivyo binadamu kwa muda wa miaka 40. Thumma min hamain masnun, kisha udongo ule ukachanganywa na maji ambayo yanaitwa maun masnun. Ilikaa hivyo au alikaa hivyo katika udongo huo uliochanganywa na maji hayo 40 sana, miaka mingine 40. Kisha ikawa ni salsal, katika hali ya udongo wa kinamo, hali ya udongo uliochanganywa ukawa kama vile mfano wa udongo wa mfinyanzi anapotaka kutengeneza chungu. Thumma min salsalin, kisha ukawa udongo huo kwa aina ya kinamo 40 sana, ikakaa tena miaka 40. Fatamma khalquhu baada, ikakamilika kuumbwa kwake binadamu baada miati wa ishirini sana, baada ya miaka 120. Wazada Ibn Mas'ud, akaongezea katika mapokezi hayo Ibn Mas'ud, faqala, yeye akasema aqama huwa min turab, amekaa binadamu akiwa yeye ni mchanga 40 sana, miaka 40. Thumma khalaqahu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba baada miati wa sittina sana, baada ya miaka 160. Thumma nufikha fihi ruh, kisha binadamu huyo akapuliziwa roho. Hayo ni maneno yaliyopokelewa katika hadithi ya Ibn Mas'ud aliyoiongezea hadithi ya Ibn Abbas aliyoiongezea Ibn Mas'ud kuonyesha yale waliosimuliwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo yanaonekana katika aya mbalimbali za Qur'an. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Walaqad khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba binadamu min salsalin min hama'in masnun, kwa udongo unaotoa sauti, Udongo unaotokana na matope yaliyotiwa sura. Walakad khalaqna, hakika sisi tumemuumba insana, binadamu, min salsalin, kwa udongo, min hamain masnun, udongo unaotokana na matope yaliyotiwa sura. Wa qawlihi, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliyoisema vile vile, wa idh qala rabbuka lilmalaika, pale alipoambia Mola wako malaika, inni khaliqun bashara, hakika yangu ni mwenye kumuumba binadamu au namuumba binadamu, hakika yangu namuumba binadamu, min salsalin min hamain masnun, kutokana na udongo ambao unatoa sauti. Min salsalin, kwa udongo, min hamain masnun, ambao unatoa sauti unaotokana na matope yaliyotiwa sura. Wa idh qala rabbuka, pale aliposema Mola wako, lilmalaika, kuambia malaika, inni khaliqun bashara, hakika yangu na muumba binadamu, min salsalin min hamain masnun, kwa udongo unaotoa sauti na uliochanganyika na matope au unaotokana na matope yaliyotiwa sura. Akasema pia khalaqa al-insana min salsalin kalfukhar, amemuumba binadamu kwa udongo wa kinama. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Historia inasomwa katika vitabu vya Kiislamu. Kitabu cha Bwana Thalabi Badai Zuhur, kitabu kinachojulikana kwa jina la Badai Zuhur fi Azmina fi Mamari Azmina wa Duhur. Kitabu hichi cha Bwana Thalabi ameeleza kisa kwa ufupi pale Allah subhanahu wa ta'ala alipokusudia kumuumba binadamu, yani Nabii Adam alayhi salatu wassalam, aliuhutubia au aliuambia udongo kwamba nitachukua sehemu yako, nitamuumba binadamu. Wako ambao watatii amri zangu, watafuata amri zangu na maelekezo yangu, na wako ambao watashindwa au hawatafuata yale maagizo na amri zangu. Wale ambao watafuata amri zangu, Allah subhanahu wa ta'ala akasema nitawatia peponi. Akauambia udongo huo, wale ambao watafuata amri zangu nitawatia katika pepo yangu, na wale ambao hawatafuata amri zangu nitawaingiza katika moto wa Jahannam. Baada ya kuambiwa hivyo ardhi na Allah subhanahu wa ta'ala, alitumwa malaika Jibril alayhi salatu wassalam kwenda kuchukua sehemu ya udongo kwa ajili ya kusudio hilo la Allah subhanahu wa ta'ala. Aliteremka ardhini na kuuambia udongo alilotumwa na Mola wake, lakini udongo ulimwapia kwa kumwambia, inni a'udhu bi'izzati llah, hakika yangu mimi najikinga kwa nguvu za Allah, alladhi arsalak, ambaye amekupeleka wewe, alla ta'khudha minni shay'a, usichukue chochote kutoka kwangu, yakunu linnari fihi nasib, nikawa mimi ni sehemu ya moto. Yani udongo umekataa, udongo ukajikinga kwa Allah kuwa ni sehemu ya fungu la moto. Haukupenda udongo kwamba aje binadamu amuasi Allah subhanahu wa ta'ala, halafu iwe ni sehemu yake ya moto.
Kiingizwa binadamu motoni, manake na yeye kuna sehemu ya maumbile yake ambayo yatakwenda kuungua katika moto huo wa Jahannam. Kwa hivyo hilo alijikinga nalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili asiwe yeye sehemu katika moto wa Jahannam. Baada ya Sayyidina Jibril kusikia maneno hayo na kiapo hicho na kinga hiyo, alirudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kumweleza kilichotokea. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika Mikail kwenda kuchukua udongo huo. Dhamira ya kuumbwa binadamu haikufutwa kwa sababu ya kauli hiyo au kinga hiyo aliyoifanya ardhi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini malaika Mikail aliambiwa sawa sawa na yale maneno aliyoambiwa Jibril alayhi salatu wassalam, na akarudi na yeye kama vile ambavyo amefanya Saidina Jibril, na Saidina Mikail na yeye akarudi kwa Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala na kumweleza lile sikitiko na unguliko la ardhi kuwa nasibu katika moto na kiapo kile alichokiapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika Israil. Saidina Israil alipofika kwa ardhi, na yeye akaapiwa kiapo kile na kinga ile, lakini alikuwa tofauti. Yeye akamwambia ardhi, amri ya Allah ni bora kutiiwa kuliko kiapo chako. Amrullahi khairun min qasamika, amri ya Allah ni bora kutiiwa kuliko kiapo chako. Siwezi kurudi kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kutekeleza amri yake. Amrullahi khairun min qasamika, amri ya Allah ni bora kutiiwa kuliko kiapo chako. Na yeye baada ya kauli hiyo aliiminya ardhi kwa kuchukua sehemu yake, ni kuchukua udongo huo katika pembe zote za dunia, pembe zote nne za ardhi alichukua udongo wake, mweusi, mweupe, mwekundu, mzito, laini, uliokuwa mwepesi, wa changarawe. Yani alichanganyisha udongo wote uliotakiwa kuchukuliwa, na katikati ya ardhi vile vile alichukua udongo akaupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alichukua pembe zote nne, kisha akaenda katikati ya ardhi na kuchukua udongo ule na kuupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, umechukua pamoja na kiapo alichojikinga kwangu mimi? Akaambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, amruka aujab, amri yako kutekelezwa ni wajibu, ni lazima. Amri yako unapoitoa kutekelezwa kwake ni wajibu. Wa khawfuka arhab, na kuogopa kwako wewe kunatisha zaidi kulikoni yale aliyoyasema. Nirudi mimi mbele yako, sijaweza kuitekeleza amri yako, hilo limenishinda. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkabidhi kwamba yeye pia atakuwa ni malaika wa kuzichukua roho za binadamu, kwani nazo wakati wa kutoka kwake ni kishindo, wakati wa kutoka kwake hazina kuonelewa huruma. Sasa ikiwa hakuionelea huruma ardhi, basi ni aula kwake yeye kupewa kuzitoa roho hizo za binadamu na kuzikabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mwingine yoyote yule. Akakabidhiwa mamlaka ya kuzitoa roho za binadamu.
Watakapokamilisha maumbo kuumbwa kwao na wakati watakapokuja duniani na kutakiwa kurudi. Ardhi kwa kweli ililalamika, ikawa inasikitika, lakini ikapewa maliwazo na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sehemu yake itarejeshwa, atarejeshewa na yeye atakuwa na haki ya kumadhibu yule ambaye amekwenda kinyume na amri za Allah kabla ya kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho yaumul Qiyama. Ndio aya isemayo wa minha khalaqnakum, kutoka katika ardhi hiyo ndio tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na kwa ardhi hiyo tutakurejesheni. Wa minha khalaqna wa minha akhrajnakum taratan ukhra, akhrajnakum taratan ukhra, na kutoka katika ardhi hiyo tutakutoeni tena upya. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum, kwa ardhi hiyo ndio tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na tutakurejesheni katika ardhi hiyo hiyo. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka katika ardhi hiyo tutakurejesheni tena taratan ukhra, kwa mara nyingine. Kwa hivyo ardhi ikaapa kwa yule atakayemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataibana, atambana mpaka maziwa aliyoyanyonya kwa mama yake atoke. Ndugu zangu Waislamu, yale anayoyasema au aliyoyaeleza Darwin katika nadharia yake ni ya upotofu kwa mujibu wa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dhamira na ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alowaambia malaika wake kwamba yeye anataka kujalia katika ardhi kuwa na mtawala. Biqaulihi wa idh qala rabbuka lilmalaika, pale Mola wako alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika yangu ni mwenye kujalia, nitaweka katika ardhi mtawala. Hii ni kauli alowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba mimi nitaweka katika ardhi mtawala aweze kuyafanya yale ninayoyataka kufanyika ardhini, nitamuweka mtawala kufanya hayo badili yangu. Malaika walikuwa na hoja ya kutaka kufahamu dhamira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio tunazosema kwamba viumbe wanaumbwa wenye akili wa mara nyingi wanaomba kukinaishwa katika lile jambo ambalo linatakiwa kutokea. Kwa hivyo na malaika walimtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala wakinaishe kwa hoja za dhamira yake hiyo. Qalu, wakasema kumwambia Mola wao, atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka kujaalia katika ardhi, utaweka humo yule ambaye ataleta uharibifu. Man yufsidu fiha, yule ambaye ataleta uharibifu. Wayafsiku dimaa, na atakuwa na mwaga damu. Atajalu fiha, unataka kuwaweka ndani ya hiyo ardhi au katika hiyo ardhi, man yufsidu fiha, yule ambaye ataleta uharibifu. Wayafsiku dimaa, na atamwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, nasi tunakuhimidi tunakusabihi kwa yale ambayo yanastahiki kuhimidiwa, ewe Mola wetu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, na sisi tunakutakasa kwa sifa zako. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, tunakutakasa ewe Mola wetu kwa sifa zako zote zinazostahiki kwa utakatifu wako.
Akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika yangu mimi nafahamu, mimi ni bora kujua na yajua yale ambayo nyinyi hamuyajui. Hili ni jawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala alilowajibu malaika. Hoja waliotoa malaika wao walisema, atajalu fiha, unajalia katika ardhi hiyo, au nataka kuwaweka katika ardhi hiyo, man yufsidu fiha, wale watakaoleta uharibifu, yafsiku dimaa, na wale watakaomwaga damu. Wanazuoni wanasema hili liliwajia malaika pale ambapo ulimwenguni waliishi majini kabla ya binadamu, na wakawa wanapigana, wanadhulumiana na wanamwaga damu. Sasa wakaona kwamba litarudia tena hili baada ya binadamu kuja katika ardhi, yataendelea yale ambayo hayafai kufanywa kwa viumbe, kumwaga damu, kufanya uharibifu. Na ikiwa ni kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza, wao kazi hiyo wanaifanya kama alivyosema yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wanamsabih Allah na kumtukuza wakati wote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika yangu mimi nafahamu, najua kile ambacho nyinyi hamukielewa. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba binadamu, na anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, awwalu ma khalaqa Allahu ta'ala min al-insani farjahu, jambo la mwanzo ambalo ameliumba Allah subhanahu wa ta'ala kwa binadamu ni utupu wake. Abdullah ibn Amr ibn al-As amesema yeye hivyo, awalu ma khalaqa Allahu ta'ala, jambo la mwanzo ambalo ameliumba Allah subhanahu wa ta'ala min insanin, kwa binadamu ni farjahu, ni utupu wake. Waqala hadhihi amanatun, hii akamwambia hii ni amana, au stad'atha, nakupa wewe, fala talbasuha illa bihaqi, illa bihaqi, usije ukaitumia amana hii, usiivae amana hii isipokuwa kwa haki. La talbasuha, isiivae illa bihaqi, isipokuwa kwa haki. Fa in hafidhtaha, utakapoihifadhi amana hii, hafidhtuka, na mimi nitakuhifadhi. Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi aloiweka kwa binadamu baada ya kuumba utupu wake. Alimtaka binadamu huyo kuitunza amana hiyo, asiitumie isipokuwa kwa haki. Waqala Abu Musa al-Ash'ari, akasema Abi Musa al-Ash'ari, lamma khalaqa Allahu farju Adam, pale alipoumba Allah subhanahu wa ta'ala farja Adam, qala, alisema hadha amanati indaka, hii ni amana yangu kwako wewe, fala tudiha illa fi haqqiha, usiipoteze amana hii isipokuwa kwa haki yake. Kwa hivyo viungo vya mwanzo vilivyoumbwa kwa binadamu ni farji yake, na hii ni amana Allah subhanahu wa ta'ala alitupa tuweze kuitunza, matumizi yake yawe kwa haki ya vile alivyoyapanga yeye. Hakutakuwa na haki ya kuitumia amana hii kinyume na vile alivyosema au alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ametoa ahadi ya kuwahifadhi wale ambao wanahifadhi amana hii, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Zimetangulia aya maelezo yaliyotangulia Akasema na wale ambao wanazihifadhi tupu zao, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao tupu zao wanazihifadhi, illa ala azwajihim. Sasa hii ndio haki iliyotajwa, illa bihaqiha ni hii, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale iliyowamiliki mikono yao ya kiume. Kwa hivyo hilo ndio lililoashiriwa katika kuhifadhi tupu hiyo, katika kuhifadhi amana aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa binadamu. Ndugu zangu Waislamu, Iblis mwenye kulaaniwa alikuwa akifuatilia sana kuumbwa kwa binadamu au kuumbwa kwa Nabii Adam. Alipofikia hatua ya salsal, ule udongo tunaosema kama tayari mfinyanzi ameutayarisha kwa kuhakikisha kwamba chungu chake au chombo chake kitatoka sawasawa, alifanya la kufanya Iblisu lain. Udongo ulikuwa na maumbile ya binadamu, alipita akapiga piga na kutoboa na kubofya bofya, na ndio tukaambiwa alama ya kitovu ni sehemu ambayo alibofya akaona mkono wake umeweza kuzama, akatumia sehemu hiyo kuingia katika mwili wa binadamu. Alipoona ni mwepesi, mwili ule ni laini, ameweza kutumia nafasi hiyo na fursa hiyo, akaingia katika mwili wa binadamu na akatembea mwili wote mzima. Ni aya inayosema inna shaitana yajri majri dam, hakika shaitan anatembea katika mwili wa binadamu sawa na vile inavyotembea damu zetu au damu yetu. Inna shaitana yajri majri dam, anatembea shaitan katika mwili wa binadamu utembeaji wa damu yake. Kwa hivyo yeye aliingia na kutembea, alishindwa tu kuutembea moyo, kwa sababu moyo ni katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala, moyo ni katika Baitullah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuweza kuingia mpaka katika moyo. Kwa hivyo kabla ya kupulizwa roho, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa tena nafasi Iblisu lain aingie kupita kichwani, sio tena kupitia kwenye kitovu alichofanya yeye mwanzo. Alipewa fursa kupita kichwani na akafanya hivyo Iblis, akaingia kupitia kichwani kwake na akautembea mwili mzima na akashindwa kutembea katika moyo wa binadamu. Kwa hivyo alitembea mwili mzima akashindwa kutembea katika moyo wa binadamu. Baada ya kufanya hivyo Iblis, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha roho kuingia katika kiwiliwili cha binadamu, lakini roho ilikataa kwa kuona giza nene lililomo ndani ya mwili wa binadamu, na vipi akaona ataingia katika giza hilo nene, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha roho kuingia kwa nguvu, na ndiyo tukaambiwa kutoka kwake pia kutakuwa kwa nguvu, kwa sababu haikufanya taa, haikuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ilipoambiwa iingie katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo kama vile ambavyo imeingizwa kwa nguvu, na ndivyo ambavyo tumeambiwa roho hutolewa kwa nguvu. Baada ya roho kuingia katika kiwiliwili cha binadamu, ikatembea mwili mzima, nayo ikatulia kwenye koromeo, ikavuta hewa. Na hapo ndipo Nabii Adam alayhi salatu wassalam Alipopata kwenda chafya, na chafya hiyo ilitoka nje ya kinywa chake na ulimi wake ukakunjuka, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndio neno la mwanzo nabii yetu Adam alayhi salatu wassalam alilolisema, alhamdulillahi rabbil alamin. Na Mola subhanahu wa ta'ala akamwambia, yarhamuka rabbuka ya Adam, amekurehemu Mola wako ewe Adam. Wa hadha laka, hiyo sasa ndiyo haki yako, ndiyo jambo lako wewe. Walidhurriyatika, na hilo vile vile litakuwa kwa kizazi chako. Ndio ikawa ni sunna kwetu sisi Waislamu, baada ya mmoja wetu kwenda chafya, fahamida Allahu, akamshukuru mwenye huyo mwenye kwenda chafya, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ukatakiwa urejeshe kauli yake hiyo kwa kumwambia yarhamuka Allah, akurehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo ni muhimu kwa vile hata wanazuoni watafiti sasa wamesema unapokwenda chafya ni sawa na kwamba moyo wako umeweza kusimama, hauwezi kutembea. Yaani wakati wa kwenda chafya binadamu moyo huwa unasimama. Kwa hivyo anapata kuendelea na maisha yake kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio ukatakiwa muhimidi, umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pale unapokwenda chafya kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na yule aliye karibu yako akatakiwa na yeye arejeshe hamdi yako hiyo kwa kukwambia rahmakallah au yarhamukallah, amekurehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo imesemwa hivyo hata na wanazuoni wamelitilia mkazo hivyo. Waruya lima hamida Allahu Adam, yakapokelewa pale alipo muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, yani Nabii Adam alipomuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadha akasema lihadha khalaqtuka ya Adam, yani aliambiwa na kwa jambo hili ndiyo sababu ya kukuumba kwako ewe Adam. Kwa hivyo ni neno la sunna ya ugotezo kabisa kufanya hivyo. Baada ya Nabii Adam kumshukuru Allah, roho iliteremka mpaka kufikia kifuani kwake, baki ya viungo vyake na tumboni kwake. Akaweza Nabii Adam kuiangalia roho ikiweza kupita kiungo hadi kiungo, yani baada ya pale kutikisika umbile lake lile. Sasa alipata fursa naye kuiangalia roho inavyopita kiungo hadi kiungo, mifupa hadi mifupa, inavyotembea na damu mpaka ilipofika magotini, akataka kuinuka, lakini akashindwa kufanya hivyo. Ndiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo, hakika tumemuumba binadamu kwa muda maalum, liajalin musamma, ilikuwa bado muda wake wa kuinuka. Nabii Adam alikamilika kuumbwa kwake na akavishwa nguo la kijani iliyoshonwa na sundus kwa hariri, na akavishwa taji la dhahabu na Allah subhanahu wa ta'ala lililopambwa kwa johari. Na baada ya hapo liliingizwa taji hilo, lilikuwa limefumwa na vito vya pembe vilivyokuwa vinang'ara sawa na ule mwanga wa jua, na akavishwa pete ya utukufu, na akapewa suruali iliyofumwa kwa sundus ya kijani, kisha ikachomoza nuru Iliyong'ara sana katika paji lake la uso, sawa na miale ya jua ambayo inaambiwa kwamba ni nuru ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo, waliamrishwa malaika kumbeba na kumtembeza mbingu zote saba. Waliamrishwa kumbeba na kumtembeza katika mbingu zote saba, na malaika wakafanya hivyo, na kisha wakatengeneza mimbar kama walivyoamrishwa na Mola wao kwa mimbar ya dhahabu, na Nabii Adam akapandishwa juu ya mimbar hiyo siku ya Ijumaa baada ya kupinduka jua, akasimama na wakakusanywa malaika wote, akawasomea salamu, na hapo ndipo yalipoendelea mengine aliyotakiwa kuyafanya, yale ya kujuilishwa malaika kile alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika yangu mimi nafahamu kile ambacho nyinyi hamkifahamu. Ndugu zangu wapenzi, tusimame katika nukta hii, tutaendelea katika mfululizo wa makala yetu hii. Lipi au jambo gani Nabii Adam alilifanya wakati alipopandishwa katika mimbar hiyo? Aqulu ma tasma'un wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.